Wafanyabiashara kutoka Cheptais, eneo bunge la Mlima Elgon, wamehimizwa kutumia njia mbadala za kupata pesa kuendeleza biashara yao na wala sio kutegemea mikopo kutoka kwenye benki, kando na kuweka akiba ya pesa zitakazowasaidia kujikimu baadaye. Nampisha mwanahabari wetu Pati Mamai Makoha na taarifa hiyo.
Wafanyabiashara hao wakiongozwa na Sami Wafula wa Mkota wakizungumza baada ya hamasa kuhusu umuhimu wa kuwekeza pesa kwenye miradi tofauti katika kanisa la Marafiki la Chesikaki eneo bunge la Mlima Elgon, wanasema aghalabu wamekuwa wakitumia pesa zao kwa njia isiyofaa na kuahidi kuweka akiba ili kufanikisha miradi yao mbalimbali.
Leo nimehudhuria warsha hii ya kujifunza kuhusu mambo na savings katika maisha yetu ya kisasa, na langu ni kwamba ukitaka kuwa na savings ni kuwa tuna adabu katika upande wa pesa. Ukienda mahali fanya vitu kwa mpango, kama hauna kitu kwa mpango usijaribu kuchukua kitu. Kwa mfano nasema hivi, kama mtu umeenda soko na umeenda kununua sukuma, usifike sokoni useme wacha ninunue nyama, lakini umetoka nyumbani ukijua unaenda kununua sukuma. Fuata malengo yako, kuwa na adabu ya pesa, ndio kuwe na pesa kwa mfuko.
Kwa upande wake Martin Sabton Kiama ambaye ni naibu mwenyekiti wa hudumu wa bodaboda eneo la Cheptais akidokeza kuwa hafla hiyo imewezesha kupata ujuzi utakaowasaidia kwenye biashara yao ya kila siku.
Tunaenda saizi sasa kuhamasisha wengine ya kwamba certificate ambayo tuko nazo inafaa ipelekwe waweze kuiregister na irejistiwe mpya, na mambo pia ambayo tena tumejifunza tena ambayo imekuwa kigeni kuhusu mambo ya viongozi ambao wamekuweko, tuwe watu ambaye tunasema ukweli, tusiwe watu ambaye tunachukua pesa ya kikundi na tunaenda tunafanya vitu tofauti tofauti. Tumeona tumefunzwa kuhusu mambo ya fine. Niko ninaenda hadi kwa mkutano yangu ya wanabodaboda na niko naenda kuwahamasisha ya kwamba tuwe watu wa kusema ukweli na tusikuwe viongozi ambaye tunabadilisha vitu ambaye wamekubaliana na kikundi. Kwa hivyo shukuru Kareu Mpya kwa kutupea mafunzo mazuri kama hayo.
Mchungaji Dickson Alhabanandi kutoka shirika la Kareu Mpya lililoendesha hafla hiyo akiwasihi wafanyabiashara kudumisha amani kwenye shughuli zao za kila siku.
Imekuwa ni kuhamasisha wananchi kuhusu jinsi wanavyoweza pata fedha, kuegeza ili ziwasaidie kujiendeleza katika nafasi ya kudumisha biashara vyao, na wanapodumisha biashara vyao katika nafasi hiyo, pia wawe wanaweza kusaidia na kuchangia pakubwa eneo la Bungoma County na haswa sana Mount Elgon kuwa na amani, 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 amani katika shughuli zao za biashara, kutokana na fedha ambazo wamepata na kuwekeza, waweze kudumisha amani. Kwa hayo tunahimiza hata wale ambao wanatusikiza na kutuona wakati huu, ni vizuri kila jambo ambalo unafanya kuhakikisha kwamba hatua inayofuata uchangie.
Aidha, mchungaji Nandi akiwashauri wafanyabiashara kutotegemea mikopo kando na kufanya biashara itakayowapa faida.
Na kuhusika kwa merry go round kikamilifu, yaani mzunguko wa migao ya fedha miongoni mwa wanachama. Ingine naweza andika proposals kwa madhumuni ambako watu wanaandika proposals na identify, wanaangalia ni wapi ambapo kuna vyanzo vya fedha. Zinaweza kuwa ni mikopo ya fedha, ingine ni proposals ambayo inaitwa grants, sources ya fedha ingine ni grant. Na tunasema kwamba wakati unapata hizi fedha, jamani, tumia kikamilifu, weka kwa mradi unaofaa utakaokuletea faida.
Pati Makoha Mamai, Runinga ya Magharibi, kaunti ya Bungoma.